Leo nimekuja na swala jipya kidogo. Kama ilivyo Ndangisha Kafumo inachambua, yani ipo katikati, hamna dini, hamna upagani, hamna uganga, hamna Uislamu, hamna Ukristo, lakini ni fact tu, ni maisha ambayo yanakuwa yanaendelea, tunaendelea nayo. Mimi nimekulia katika familia ya Kikristo, lakini vile vile nimefuatilia kidogo dini zingine zingine, na dini zenyewe nimefuatilia labda nimefuatilia Uislamu kidogo kwamba Uislamu umetokea wapi na umetapakaa vipi. Nimefuatilia kidogo nikaja kupata majibu kwamba Uislamu umetokea huko ni tamaduni za Uajemi huko, lakini Ukristo nao nikaja kufuatilia Ukristo umetokana sana, maandiko mengi ya Kikristo yametokana na elimu ya unajimu. Elimu ya unajimu ndio imekuja kutengeneza maandiko mengi ya Kikristo, na mle yameandikwa ni mafumbo fumbo. Kwenye kitabu cha dini ya Kikristo ni mafumbo fumbo, lakini kwenye dini ya Kiislamu vile vile ni mafumbo fumbo. Lakini hayo mafumbo ambayo wameandika ni mafumbo ambayo yanakuja yanalenga uhalisia tunaouishi. Nikisema uhalisia, uhalisia hauchagui dini, Ukristo au Uislamu au si dini gani. Dunia tunayoishi ni hii hii. Mti tunaouona, mti ninaouona mimi Mkristo, hata Muislamu anaweza kuuona. Dawa ninayoenda kununua pharmacy kwa ajili ya kujitibia ndio yeye anaenda kununua nani. Kwa hiyo ikaja kuongezeka kitu kingine hapa, kuna sayansi, lakini ikaja kuongezeka sayansi ya kisayansi, afu ikaja kuongezeka sayansi ya jadi, ambapo tunakuja tunapata waganga, tunakuja tunapata na wachawi. Ehe, ikaja kuongezeka kitu kingine cha tano, jamii zikaongezeka, jamii ya Freemason, si Illuminati. Lakini ikaja kuongezeka swala la sita, watu wameibuka saizi. Mwingine atakwambia jicho la tatu na nguvu ya nini sijui, mambo mengi. Lakini unakuta mafundisho yote, unakuta kila mtu anasema kitu ambacho kinaingia kichwani. Maana yake ni nini? Unaweza ukajiuliza swali. Lakini mimi nikaenda mbali zaidi, nikajaribu kujiuliza, hivi tukihamasishana kutafuta fedha, je, pesa ndo, yani pesa ndio, yani pesa ndio furaha ya mwisho, pesa ndio raha ya mwisho? Kwa mfano kama wote tukihamasishana kutafuta fedha, kwamba basi mimi niende nikachukue jini mamiwata na pete yake nikemee pesa zije, niende nikafanye uovu au nini huko pesa zije, au mimi nifanye ndagu pesa ije. Je, pesa ndio furaha ya mwisho au ndio raha ya mwisho? Je, hakuna namna ya kufanya pesa iendelee kutiririka kizazi na kizazi? Maswali yote hayo nilikuwa najiuliza. Nikaja nikawaza, nikasema zamani kulikuwa jamii, kila jamii ilikuwa na mambo yake. Kuna jamii zingine walikuwa ni wafugaji, kuna jamii zingine zamani kwenye historia wameandika kwamba walikuwa ni wafua vyuma, jamii zingine walikuwa wanamiliki milima ya chumvi, ambapo ni uhalisia. Ukienda Uvinza saizi utakuta kule kuna mambo ya chumvi, lakini ukienda jamii ya Usukumani kuna habari ya ufugaji. Lakini kulikuwa na jamii ambazo zilikuwa zinajihusisha na zilikuwa zipo karibu na miamba ya chuma. Miamba ya chuma. Sasa unaweza ukajiuliza, sasa nani aliwaelekeza kwamba hapo pana chuma, alafu mkifanya hivi na hivi ili kiwe chuma kwa ajili ya mambo mengine? Unaweza ukajiuliza tu. Lakini nikaja nikapata tena majibu mengine kwamba mtu, ubunifu ni ubunifu. Ubunifu anao mtu tangu yuko mdogo. Kama wewe labda jamii yako umetokea kwenye jamii ambayo ilikuwa inajihusisha na kitu chochote hapo, labda ilikuwa ni tajiri wa nini, labda ilikuwa ni wavuvi, labda ilikuwa ni wafugaji, labda ilikuwa ni jamii yako ipo kwenye miamba ya mali hizi za madini, au labda ilikuwa kwenye chuma au vipi. Unakuta kuna kaubunifu fulani katangu kwa mababu zako huko kanakujia kichwani, unakuwa nako asili, ambapo kanakuwa kanakuja kwenye mambo yako tu ya day to Kiingereza chenyewe, mambo yako ya kila siku, eh? Mambo yako ya kila siku na shughuli zako za kila siku, unakuta kuna kaubunifu fulani kana kufanya uwe tofauti na wengine, hata mkikaa ofisini au mahala popote. Unaweza ukachukulia ni jambo dogo, au wengine wanaweza kaona ni jambo dogo, afu wewe mwenyewe ukabaki unajishangaa kwamba hivi hii inakuwaje?
Ni swala ambalo huwezi ukamweleza mtu kwa sababu itaonekana kama unajitapa ile, yani kama unajisifia, lakini inabaki tu ni siri yako kwamba au mfano, kwa mfano kama darasani ulikuwa unasoma, lakini kwenye mtihani ulikuwa unamaliza mapema sana. Yaani kwenye mtihani wewe unamaliza mapema, yani kabla ya muda unakuwa umeshamaliza mtihani. Na sio kwamba eti unafeli, hapana, unafaulu. Lakini hicho kitu unabaki unajishangaa wewe mwenyewe kwamba hii inakuwaje? Inakuwaje hali inanitokea hii? Yaani kuna vitu vingine kwa vinaendelea kwenye maisha yako, ni siri yako, wewe mwenyewe unaona, wewe mwenyewe unavishangaa. Sasa vitu hivyo ni vitu vya asili, ni uasili ambao uko nao ndani yako. Lakini sasa kwa sababu huna elimu nao, kwa sababu huna support nao, kwa sababu hata wazee wanaokuzunguka elimu hiyo imeshapotea. Kwa hiyo hakuna kukwambia kuhusiana na hiyo habari kwamba hicho ni kipaji au kifanyie vipi, kifanyie vipi. Alafu habari nyingine nikaja kujiuliza kwamba hivi kwa nini, kwa mfano kama umewahi kuishi kijijini, kulikuwa ile tamaduni, michezo ya kitoto, unakuta umeenda kwenye kisuguu, umechukua udongo, ule udongo wa mfinyanzi, unaanza kutengeneza. Kwa mfano kama nyie ni wa, kwa mfano kama nyie ni labda hata kwenu kuna gari, unakuta unatengeneza gari unaliwekea na matairi. Au kwenu kuna ng'ombe sana, unakuta unatengeneza ng'ombe na nini? Unatengeneza ng'ombe na udongo. Au unakuta kama ni mtoto wa kike, unakuta ametengeneza kamdoli ka kike, amekawekea na nywele. Vyote hivyo nafikiri umenielewa. Je, naweza nikakuuliza swali, ule ubunifu ulikuwa unatoka wapi? Ule ubunifu ukiwa mtoto ulikuwa unatoka wapi? Nikaenda mbali zaidi nikajiuliza swali lingine kwamba kama pesa ndiyo furaha ya mwisho, tunaona watu mtandaoni ili wakuinfluence, ili wakushawishi, anakuonyesha mapesa kwamba jiunge na kitu fulani upate hela, jitambue upate hela, fanya hivi na hivi uvute mvuto wa hela. Kwa nini hela zinatajwa? Kwa nini pesa zitajetwaje tu? Yaani utajetwaje tu pesa, alafu unakuta tena pesa hizo hizo zimeingiza watu kwenye matata, kwenye matata. Wengine wameiba pesa wamefungwa, wengine kwa ajili ya pesa hizo hizo wameingia kwenye migogoro, wengine kwa ajili ya pesa hizo hizo mali, wengine wamekula mirasi ya ndugu zao wameingia migogoro, kwa ajili ya pesa hizo hizo wengine wameuza mali za familia wamekuwa na migogoro. Kwa ajili ya pesa hizo hizo mtu ameuza eneo ambalo baba yake alimwambia hapa chini kuna dhahabu. Wachina wamekuja, ameshawishika na fedha ambazo wanatumia zinaisha, ameuza kwa ajili ya fedha. Hivi pesa ni kitu gani? Pesa ni kitu kizuri. Nikaja tena nikajifunza kitu kimoja kwamba pesa ni kitu kizuri sana. Wakati najifunza elimu ya mitetemo, high frequency na low frequency. Kwenye high frequency zipo high frequency lakini zipo katika matabaka mbalimbali. Lakini na low frequency zenyewe zipo kwenye kila hiyo ilikuwa na matabaka mbalimbali. Yako matabaka ambapo wanaishi mababu wale ambao wana visilani, mababu wasumbufu, zile roho ambazo unaona zinajirudia kwenye ukoo. Ni mambo ya uhalisia. Uwe Muislamu, uwe sijui nani, kama kuna ndugu yako aliua zamani, lazima kwenye familia yenu kutakuwa na kaloka kuuaua. Kutakuwa na kaloka ukorofi. Kama kwenye familia yenu kuna mtu amewahi kujinyonga, utashangaa kuna mtu tena amejinyonga kwenye familia yenu. Hiyo haichagui Uislamu, haichagui Ukristo, haichagui siwe ni mpagani, yani ni sheria. Kwa mimi nakwambia kwamba nimekuja kujifunza low frequency, nimekuja kujifunza elimu ya mitetemo, nikapata majibu ya hichi kitu. Nikapata majibu ya hichi kitu. Ni kitu ambacho kinatakiwa kufahamika, ni kitu ambacho mtu unatakiwa ukielewe, lakini ni kitu ambacho ukishakielewa ufate miiko na tamaduni ambazo wazee walikuwa wanazifanya zamani kuua roho ya namna hiyo. Kuna mtu labda alikufa anadai mtu, ameondoka na kinyongo. Hicho kinyongo kinabaki ni kama ya familia. Mnavyokuwa mnazaliwa, mnakuwa mnazaliwa yaani una kinyongo nyongo tu hadi yaani hujui hata kinatokea wapi. Lakini kinyongo kinakuja kwenye wakati gani? Hakiji muda wote. Katika kujifunza elimu hiyo ya frequency, nikaja kubaini mambo haya kwamba kuna high frequency, kuna low frequency. Kwenye low frequency kuna matabaka mbalimbali. Roho wabaya, majini sijui nini, huwa wanaishi kwenye low frequency. Wanaishi kwenye low frequency. Low frequency ni kama nimekutajia. Low frequency inahusika na mambo mabaya mabaya, hofu, wasiwasi, fitina, hasira, ugomvi, mambo mengi mengi mabaya.
Yani ule wasiwasi, yani kukata tamaa, yani kuona ndio mwisho huo huo, kujihukumu, yani hivyo. Hizo ndio low frequency. Sasa mtu akifa yupo kwenye low frequency, anakuwa anaishi kwenye tabaka hilo. Automatic wewe unapokutana na situation kwenye maisha yenye inafanana na yule mtu aliyejiua, unaungana na frequency anayoishi nayo yule. Nakumbuka nilikwambia kwamba binadamu ni kiumbe pekee ambaye anaweza kubadilika kutoka kwenye frequency. Anaweza karudi kwenye low, anaweza kaenda kwenye high. Ndio uwezo mkubwa sana ambao Mwenyezi Mungu amempatia binadamu. Ni tofauti na kiumbe jini. Kiumbe jini maisha yake ni kwenye low frequency. Kupanda kwenye high frequency anamtegemea mwanadamu au anategemea nishati nyingine imuwezeshe huko. Ndio maana unapofanya kazi na majini wanakupa mikataba kwa sababu unabadilishana energy. Na hicho ndio wanachopenda. Unapokuwa unafanya kazi na majini, hata ukimtumia jini ukasema hana madhara na nini, utalipia. Lazima utalipia. Elewa hicho kitu, lazima utalipia. Si jini, jini mbaya. Otherwise ufanye kama Mfalme Solomoni. Hadithi za kwenye vitabu zimetuambia kwamba Mfalme Solomoni alikuwa na utajiri na mali nyingi. Mfalme Solomoni inasemekana alikuwa na majini wengi sana, lakini majini ambao wamefanyika kwenye vitabu vya asili ni majini 72. Mfalme Solomoni alichokuwa anafanya, akimaliza kumtumia jini, akaona jini amekuwa mkengeufu au ameweza kutuma mambo fulani, alikuwa anawafunga majini hao. Anawafunga majini hao kwa sababu alikuwa na taaluma ya kuongoza majini, alikuwa na taaluma, roho anamtii, yani yeye anavyoishi na watu ndivyo hivyo anavyoishi na majini, hiyo au roho wengine. Ndio ajabu aliokuwa nao Mfalme Solomoni. Kwenye high frequency sasa ndio tunakuja kwenye kipengele cha fedha. Fedha ni hali nzuri. Hali nzuri yoyote ile, hali nzuri yoyote ile au hali yoyote ile ambayo inakufanya ujisikie vizuri. Hali yoyote ambayo inakufanya ujisikie vizuri, inakufanya ujisikie raha, ujisikie shukrani, ujisikie upendo, ujue hiyo hali ni nguvu ya high frequency, ni tabaka la nguvu la high frequency. Nimewahi kumsikiliza mchungaji au si ni Prophet IPM, alikuwa anasema malaika wa fedha anakujaga na joto joto. Hali fulani inakuja inakuja inakuwa ni unasikia tu furaha, yani unajisikia amani, ujue umekutana na kiumbe malaika. Alikuwa anasema hivyo, alikuwa anasema hivyo IPM. Lakini nimewahi kumsikia shehe mmoja akasema jini, wakati unamuita jini, kitu cha kwanza jini hakikisha hauna hofu, kwa sababu jini akija cha kwanza atakutia hofu. Ehe. Haya. Mashehe wakaenda mbali zaidi, wakasema kwamba wapo jini, majini wabaya na majini wazuri. Jini mbaya akija anakutia hofu na nini, lazima wewe mwenyewe uwe unaelewa mazingira hayo. Lakini wapo jini wazuri, anapokuja anakuja katika hali nzuri. Lakini bahati mbaya kuna baadhi ya watu, sio wote, kuna baadhi ya watu katika imani hiyo hawaelewi sheria ya frequency. Ukiita kiumbe amekuja ni anakufanya wasiwasi. Jini haishi kwenye high frequency. Ujue kiumbe kilichokuja hapo sio jini, ni kiumbe kingine, aidha mababu zako wema au malaika amekutembelea. Sio, unanielewa? Aidha mababu zako wema au malaika amekutembelea. Nilimsikia jamaa mwingine akawa anasema, anataja kiumbe Mamon. Kiumbe Mamon, Mamon sio kiumbe. Mamon ni ile hali ya kupenda fedha kupita kiasi. Mamon ni hali inayokuvaa. Wapo majini ambao ukiwa nao, ukiingia nao mkataba, anakuletea hiyo hali. Unakuwa unapenda pesa kuliko kitu kingine. Yaani wewe ni pesa tu, unawazia pesa. Pesa tu, pesa. Ndiyo hali. Ndio watu zamani wakasemaga ni mamon, hiyo hali wakaita ni mamon. Lakini siku hizi watu wamekuja kutafsiri wanasema mamon ni kiumbe. Hadi wanampa rangi. Kwa hiyo unaweza ukakuta katika kufanya ibada, umefanya ibada ya kumuita hiyo kitu unayoita unayesema kwa mfano uko unataja oh mamon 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 mamon. Haji mamon. Kinachokuja pale nilikufundisha kwenye frequency kwamba frequency unayoituma kwenye ulimwengu ndio hiyo inayoitikia. Kwa hiyo ukifanya unaita mamon alafu unatuma frequency fulani, hiyo frequency ndio inayoitikia. Huku wewe utakuwa umekalili kwamba umemuita mamon. Kwa mfano, unaweza ukapanga kukutana na mtu ambaye humfahamu. Yoyote utakayekutana naye yupo na sifa ambazo ulikuwa unazitegemea, basi utasema ndo huyo huyo, hata kama sio huyo.
Hiyo ni sheria inaeleweka hata kwenye mazingira ya kawaida. Kwa hiyo sasa mimi swala langu ni lipi sasa, pamoja na kuongea vyote hivi? Nikaja nikapembua, nikafanya upembuzi, ni kweli unakuta mtu anayeongelea mambo ya kiroho huwa yanakuja kukosoa kule kwamba sasa wewe unaongea mambo ya kiroho, huna kitu, huna chochote, unaongea huna chochote. Au ukiwa tena na fedha wanakwambia oh, ni za mashetani. Kwa hiyo sasa mtu lazima uongee facts. Hebu tuangalie mataifa yaliyoendelea, kwa mfano kama wa China na watu waliotuletea hizi dini. Je, kama wametuletea dini na kwenye dini hizo kupitia Korani tunaweza tukasoma basi mamiwata sijui nini tukapata fedha, hela zikaja, yani hela zikaja tu zikamiminika na tililililili. Basi ingekuwa yani tangu zamani yani ingekuwa ni sio swala, ni ingekuwa sio swala, ingekuwa sio swala, sio swala la kuumiza kichwa masuala ya fedha. Yaani ingekuwa ni rahisi mno, ni kwenda tu kutafuta mamiwata, sio ushajua haina madhara. Yaani kwamba ni wewe, kwamba wewe ndio umekuwa wa kwanza wa kwamba yani umekuwa na akili kuzidi watu wengi ambao ni maskini leo, kwamba wenyewe walikuwa hamjui mamiwata au walikuwa wanajua madhara yake, ndio maana hawakushoboka nao, au kitu kingine tu, au labda tuseme kwamba ni wewe ndio umekuwa mtu wa kwanza kufanyaje. Sawa, tuje tuangalie mataifa mengine kama China, tuje tuangalie mataifa mengine ambao wanatuletea teknolojia ya internet. Juzi juzi nilikuwa nasoma nikaangalia mfumo wa internet, jinsi internet inavyotengenezwa. Upo mfumo wa kimataifa wa internet ambao uweze ukatumia internet bila kufanyaje, bila kulipia vifurushi. Alafu sasa hata uwe taifa, hata useme anzishe taifa lako leo, hadi uende ukajisajili kule, hadi uende ukajisajili kwenye mfumo wa kimataifa. Je, wewe una nguvu? Wewe ni taifa lenye nguvu kiasi gani? Kwa hiyo automatic unakuwa chini under control. Nimalizie sasa lengo la kuongea yote haya, kuongea yote haya, kuongea yote haya. Lengo la kuongea yote haya ni nini? Katika kujifunza hizi taaluma za kiroho nimekuja kugundua kitu kimoja kikubwa sana. Nimekuja kujifunza kwamba mtu anaweza kajiongea kati ya frequency. Binadamu tunasema binadamu ni kiumbe wa pekee, ni kiumbe wa ajabu kwa sababu ni kiumbe ambaye anaweza kajiongea katikati ya frequency. Anaweza kashuka kwenye frequency za chini sana na anaweza kapanda kwenye frequency za juu zaidi. Sasa ukipanda kwenye frequency za juu zaidi kinakuja lini na ukipashuka kinakuja nini? Ni kweli hali nzuri nimekwambia ni high frequency. Kwa hiyo fedha ipo kwenye high frequency. Unapokuwa na low frequency haupo kwenye frequency ya fedha. Wewe kitakachokuwa kinakuja ni matatizo tu, matatizo, majanga. Ukipata kahela upo kwenye high frequency. Alafu bahati mbaya ukashuka kwenye low frequency. Kitu kinachotokea ile hela inaendaenda tu kwenye matatizo, matatizo. Yaani unakuwa kwenye low frequency na unakuwa kwenye frequency ya matatizo. Unatakiwa ubakie kwenye high frequency ili hela ubaki kuwa nayo. Sasa nimekwambia high frequency ni matabaka mbalimbali. Lipo tabaka ambalo linavuka nini? Kuwa na fedha. Tunasema fedha ni mtego, tutege fedha, tutege fedha. Tutege fedha, tutege fedha. Na kuwa najiuliza kwamba Wachina wanatengeneza skaveta, haya magari ya kuchimbua hivi. Hivi Tanzania hatuwezi kutengeneza? Hao wanaobuni simu wanatengenezaje simu? Hivi Tanzania sisi hatuwezi kutengeneza? Sisi hatuna vipawa vya namna hiyo? Sasa katika taaluma ya kiroho, lengo na mazumuni kabisa hadi nikawa naongelea haya mambo ya kiroho, sio kwamba eti nataka nimchune mtu hela au sijui nataka nimfanye mtu ili niunganishe kikundi sijui wapi wapi. Hapana. Nimekuja kujifunza kwamba mtoto akiwa mdogo anakuwa na uwezo kuzidi mtu mzima kiroho, lakini kadri unavyokuwa ile mifumo ya kidunia inakuwa inakupotezea huo uwezo. Ndio maana nimekuja nimekuambia habari ya kutengeneza mdoli na udongo. Ubunifu ni kitu ambacho huwa kinaendelea, ambacho huwa kinaendelea. Kwa mfano kama leo nikianzisha kitu fulani, we mwenyewe ni binadamu, nikianzisha kitu fulani leo hii, nikakianzisha ndo nimekianzisha mimi. Wewe kwa kukitazama hichi kitu, ubunifu utatoka ndani yako, utakuja na maboresho, utaona hiki cha kwangu kitaonekana ni kibaya, cha kwako kitaonekana ni kizuri. Ndio jinsi ilivyo kwenye maendeleo ya kitu. Sasa sisi tumekosa uwezo hata wa kuanzisha kitu kidogo.
Kwa ajili hatujiamini. Kwa ajili hatujiamini. Tumekaa kwenye wimbi la kuona fedha ndo kila kitu. Hebu fikiria mtu ana kampuni yake ya kutengeneza magari yanayosaidia kazi, magari yanayofanyia kazi, yanayomsaidia binadamu kazi kama skaveta. Skaveta inachimba mfereji. Lakini wewe ukisema uchimbe mfereji lazima utachukua jembe. Kwa hiyo sasa inakuwa ni solution, inakuwa ni solution ya kidumu na inakuwa ni suluhisho ya kutembea vizazi na vizazi. Kwa hiyo mimi ninachohamasisha kitu kikubwa ni ule ubunifu wa kutoka ndani ya mtu uje. Kwa sababu kwenye dini, kwenye vitabu vya dini wameandika mafumbo mengi. Lakini mafumbo mengi hayo watu wameshindwa kuyatafsiri, wanabaki wanaongelea vitu vingine. Vitu vingi vilivyoandikwa kwenye dini ni safari ya kujiongea kutoka kwenye chini low frequency kwenda kwenye high frequency, kushuka na mambo mengine katikati ya haya matabaka ninayokuambia. Ndio story kubwa ambayo imeandikwa kwenye vitabu vya dini. Mimi nimesoma. Kwa mfano kama mtu utakuta ni mfia dini, Mkristo mwenzangu, utakuta anasema tu Yesu, Yesu ndio anaweza. Lakini hebu nenda ukasome vitabu vya Musa vile vitano sasa hivi, utakuta yule Haruni alikuwa ni kuhani, na yule kuhani alikuwa yeye ana taaluma ya mitishamba. Unakuta kule ameandika kwamba atakachukua kitambaa cha zambarau akafanya hivi na hivi na hivi na hivi kwa ajili ya kuwatibia wale watu. Kwenye maandiko hayo wameandika usilale na marehemu. Usilale na marehemu atakutia unajisi. Ukitokea umelala na marehemu, marehemu wa kitu chochote yule, ama mfugo uliokufa, unatakiwa ujitawaze, ama basi ukatambike, uoge. Ukiota ndoto nyevu usiku unatakiwa uoge. Wameandika yote hayo kwenye vitabu vya dini. Lakini utakuta mtu ni mpinga, utakuta mtu ni mfia dini, anapinga hata kitu kilichoandikwa kwenye nini? Kwenye Biblia. Kwa ajili Biblia ni kitu ambacho usikifate, yale ni mafunuo, zile ni kodi unatakiwa uzifungue. Sasa ukiweka moyo wako mgumu utabaki kukalili vitu ambavyo havitakiwi kukaliliwa. Kwenye kitabu cha Mitetemo ya Kiroho nimeandika mitabu, nimetaja miti 30 ambayo ina mtetemo wa high frequency. Miti hiyo ndio watu hutumia kuponya malazi ya kichawi na malazi mbalimbali ya kichawi ukiutumia vizuri. Ukiangalia pale kuna karafuu ipo, kuna tangawizi ipo, kuna mdalasini upo, kuna rosemary, kuna jasmine. Jasmine ni maua yanapenda sana kupandwa pembezoni ya msikiti, kupandwa pembezoni ya kanisa, au wewe nenda hata kwa kigangoni kwako utaona kuna maua yale yanakuaga na ni ua lakini ila tu vipande tunne. Tuwe tu tudogo tule twa kijani, tunakuaga tweupe na kingine kwa kama kazambarau hivi na maua fulani hivi. Nafikiri unaweza ukawa umefahamu hizo maua. Hebu nikipata picha yake hivi nitapiga picha afu nitasema hii hapa ndio jasmine. Yote hayo ni maua ambayo yanahusianisha na high frequency. Lakini ipo mitishamba ya low frequency. Mti ambao hata ukiutumia kwenye mambo yako ukakutatulia, ujue una operate kwenye low frequency. Kumbuka na low frequency ni vitu vinavyovuta matatizo. Utakuwa una operate kwenye matatizo mpaka ukome. Utaloga leo tatizo liishe, lakini halitaisha kwa sababu upo una operate kwenye low frequencies. Kwa hiyo kwa Wakristo ni mapasta tu au ni mapadri tu au ni maparoko tu ndio wanafahamu elimu za high frequency na wanazitumia na wanaziishi. Je, muumini wa chini zinakusaidia nini wakati wewe mwenyewe una shida? Je, wenyewe ndio hawataki kuwa na shida, ila wewe muumini ndio unatakiwa kuwa na shida ili waje wakuhubirie jinsi ya kutatua shida hizo? Kwani Mungu ni kwa ajili yao? Kwamba wewe ulishindwa nafasi ya kwenda kusoma seminari, wewe padri ulikosa miundombinu, ndio Mungu sio wako? Mungu ni wako. Sasa nini zaidi suluhisho sasa? Yaani sijui niseme suluhisho. Yaani kikubwa kikubwa hapa nataka mtu unielewe kwamba wewe ni mkubwa kiasi gani. Nataka uelewe kwamba fedha sio furaha ya mwisho, fedha sio mazuri, sio maisha mazuri ya mwisho. Kwa sababu ukiabudu fedha itakufanya uwe mtumwa, utaloga sana, utaua sana, utafanya vitu ambavyo utajikuta umeingia kwenye vitu ambavyo havieleweki kwa kutokuelewa haya mambo. Nahimiza sana mtu ufahamu elimu ya frequency. Hii elimu ya frequency ni kubwa sana. Ni kubwa sana, wanaitumia waganga, wanaitumia wanasayansi maabara, wanasayansi wa kale na wanasayansi wa kileo. Wanaitumia waganga, wanaitumia watu wote wanaofanya uchawi mweupe na mweusi, hii ya frequency. Wanaitumia watu wanaotaka kukushusha kimaendeleo na nini, kukuloga, wanakuwekea tego. Kwa nini wakutege? Kwa nini mtu ahitaji jina lako tu, ahitaji jina lako?
Ni kitabu ambacho nimeelezea jinsi ambavyo tego linafanya kazi na nini. Si promote, siko hapa kupromote kitabu, ila natamani mtu ukipata kitabu kitakusaidia wewe na familia yako. Unaweza kupata hata jinsi mpya ya kumlea mtoto wako asije akawa kama mtu anayeelea elea kwenye mambo ya imani kama wewe. Utakuwa ni mtu mjinga ambaye hutaki kuelewa kwamba unaelea elea kwenye mambo ya imani. Kwa nini uamini kitu ambacho amekuandikia kwa mistari eti sura ya ngapi? Eti kwamba ndio ulinzi wako? Na siku gani ukalala ukaweka Biblia kifuani kwako ukashindwa kuota vibaya? Ni siku gani hiyo ulifanya ikafanikiwa hii? Ni kitu ambacho siku gani uliweka msahafu, si msahafu ukashindwa kuota vibaya? Ni kweli mwingine akilala akiweka unamfanyia vizuri, na kweli msahafu mwingine akiweka akilala unamfanyia vizuri, lakini huyo ni mtu ambaye anakuwa anaoperate kwenye high frequency. Ukiwa kwenye high frequency hautazulika, hata uwe na kuloani au usiwe na kuloani. Ukishaelewa kwamba natakiwa niwe kwenye high frequency, niwe basi kwenye high frequency. Ukiwa kwenye high frequency huwezi kupatikana kwenye low frequency. Ni kama mawimbi ya redio. Huwa nafundisha kila siku kwamba ni kama redio, huwezi ukaipata Clouds kwenye channel ya TBC. Ndio sawa na mawimbi hayo. Ndio sawa na hayo mawimbi ninayoyasemea mimi, low frequency na high frequency. Ukishuka chini unakuwa kwenye matangazo, kwa mfano radio inayotangaza matangazo tu, matangazo tu. Lakini ukienda loud Clouds, leo tuseme ndio kahali fulani ka hewa. Kitu kingine ni masuala ya harufu. Epuka sana kitu ambacho uepuke, kitu cha mwisho kabisa hapa nimalize, kitu cha mwisho siongei tena. Epuka hali mbaya, epuka hali inayokufanya ujisikie vibaya. Hali inayokufanya ujisikie vibaya ndiyo hiyo inaleta matokeo ya mtu anaenda kujinyonga, kama kwenye familia yake kuna historia ya kwenda kujinyonga. Ndiyo hali inayomfanya mtu akabake kama kwenye familia yake kuna historia za watu kubaka watoto. Ndiyo inamfanya mtu akagawe wakamkate malinda kama kuna historia yake kuna mtu alikatwaga malinda. Kama roho ambayo labda kama kuna mtu chochote kibaya, ukiwa kwenye hali mbaya unakuwa umeungana na hiyo mbaya. Kwa hiyo hata kama sio dakika hii, basi dakika ijayo hiyo roho itakuja. Nimewahi kukutana na watu wengi sana kwamba nina stress hadi nataka kuchukua kamba nikajinyonge. Wewe mwenyewe ni shahidi. Unakuwa umeingia kwenye hiyo frequency. Yaani najaribu kuongea ili watu wajaribu kujiokoa. Na unaponisikiliza mimi, nina uhakika leo hii ukienda kuanza kusoma, ukisikiliza mafundisho yangu, japo nimeanza kufundisha haya mambo sina hata mwezi, lakini ukiyasikiliza hadi leo hii niliyoyafundisha, ukaenda ukasoma Qur'ani au ukaenda ukasoma kitabu cha dini, utapata uelewa mkubwa ambao hujawahi kuona. Ukinisikiliza mimi saizi hapa hadi masomo yote ambayo nimekuyatoa kwenye Facebook, kwa sababu masomo mengi yako kwenye Facebook na mengine hapo kwenye YouTube, ukiyasikiliza hadi saizi utatambua ukimsikiliza Sheikh Shafi anakuambia kwamba tuna dawa inatibu kitu fulani, utaelewa jinsi mtishamba unavyo operate kwenye mwili wa binadamu. Automatic wewe mwenyewe hata bila kutumia mtishamba, kutumia mtishamba ni emergency sana. Yaani kutumia mtishamba ni kwamba wewe unataka uoperatiwe kama remote. Kwa hiyo, kwa sababu unapoenda kuchukua mti unautumia, maana yake sasa unalazimisha hiyo frequency ya huo mti ioperate ndani yako. Yaani unalazimisha mwili utumie frequency ya mti kwa muda. Ndio maana dozi wanakuambia ifanye siku 7 ili ule mtetemo utokee, uwepo, matatizo yasikuzonge, ile issue iishe. Ndio maana kusema dozi utumie siku ngapi? Yaani mti ule uteteme, kwa sababu usipoutumia utarudi tena kwenye low frequency, kwa sababu madeni hayaishi. Yaani kutumia dawa kukufanya madeni yaishe, hakukufanyi wewe usidaiwe nini kodi, hakukufanyi. Na hivyo vitu ndio vinavyoleta stress za kuingia kwenye low frequency. Ukisha operate kwenye low frequency unakuwa unakaribisha matatizo yote. Kwa hiyo tafsiri ya kutumia mtishamba dozi kwa siku kadhaa ili huo upate boost ya huo mtetemo wa mtishamba wakati unaangalia masuluhisho ya hii. Hata kama masuluhisho hayo utakuwa unayawaza, lakini hatakuwa anakudidimiza, hatakuwa yanashuka mpaka kwenye frequency ya huo mti au huo mchanganyo, kwa sababu jinsi unavyochanganya mti huu na huu unazalisha frequency nyingine. Ukichanganya high hii na high hii, ndio hivyo hivyo unachanganya, unapata frequency mpya. Wataalamu wa rangi mnaweza mkawa mashahidi wangu hapa saizi. Nilikuwa nafundisha habari za chakra, nikasema chakra ya root, chakra mzizi inahusishwa na rangi nyekundu, chakra ya sakra inahusishwa na rangi ya machungwa, lakini tumbo la juu ambayo ni chakra ya jua inahusishwa na rangi ya njano. Watu ambao mnafahamu rangi mnaweza mkanipa ushahidi.
Ninapokuambia kwamba ukichukua mti wa high frequency fulani na mti wa high frequency fulani ukauchanganya, inazaliwa frequency nyingine ya high high zaidi ya hizo miti. Kwa hiyo inaweza ukitumia hiyo dawa unakuwa unategemea frequency hiyo iliyozaliwa. Mwili unaoperate kwenye frequency hiyo. Ndio maana utakuwa utumie kwa dozi siku kadhaa. Sijui mtu unaweza ukapata picha ukaelewa kidogo. Yaani sijui mtu natamani mtu unakuwa uelewe kidogo. Ukichanganya rangi si nyeupe na ipi unapata rangi nyingine. Ndio hivyo frequency huwa zinazaliwa. Ndio mfumo ambao hauonekani ambao miti huwa inachanganya nguvu zake na kutengeneza nguvu nyingine. Nguvu ya uumbaji, upendo na upendo unaumba. Upendo na upendo unaleta nia. Nia na nia ukifanyaje mnatengeneza uumbaji. Hata uumbaji ule ni mlango fulani kwenye ulimwengu wa kiroho ambao unatengeneza uumbaji. Yaani mtu ukielewa vizuri hizi mambo ya frequency, kiufupi hichi kitabu ukikisoma vizuri kuna mambo mengi utafunguka. Ni kitabu ambacho hakijapondea dini yoyote, hakijapondea mtu anaenda kwa mganga, hakijamwambia mtu ajiunge na Freemason, hakijamwambia mtu akachinje ng'ombe, hakijamwambia mtu afanyaje. Hivyo vyote ni kujibusti kwa mtu ambaye hautambui. Hata kama unatambua ila hauna muda wa kupractice hali inayoweza kukuletea hali fulani. Unatakiwa utumie nishati ya dunia, unatakiwa utumie nguvu ya ulimwengu uweze kukuboost. Na unapoitumia utambue kabisa unatumia nguvu ya ulimwengu ikuboost kwa ajili wewe hauna, yani unaitumia bila hatia. Sijui unaelewa. Nafikiri mtu mwenye kunielewa anaweza kawa amenielewa. Kitabu hichi bwana nakiuza shilingi 25,000. Sio kwamba mimi na promote, kwa sababu kutengeneza kitabu ni gharama. Ni gharama 25,000. Ningeamua hata nikiuza 50,000. Kwa sababu mtu hutakuja kunipiga, matatizo ni yako, ni matatizo ni ya ukoo wenu, ni matatizo ni yako, mimi hayanihusu. Ningeamua nikiuze shilingi ngapi, vyovyote ninavyojisikia. Kwa sababu kitabu chenyewe ni kitabu kikubwa, hakina picha picha, kina elimu tu, kina elimu tu. Ni kitabu kikubwa, kina peji 356 kitabu. Kinafundisha tu elimu hii ya kiroho, elimu ambayo utaisikia kwa mchungaji, hutaisikia kwa mtu anayesoma Qur'ani, hutaisikia kwa mganga, hutaisikia kwa mtu anayekuambia kanunue pete, pete inaleta fedha, inaleta mvuto wa mapenzi. Hutaisikia elimu hiyo. Utaisikia tu kwenye, utasikia tu, au labda kama una swali uje uniulize mimi. Ni watu wachache sana ambao wanaweza kunielewa. Ni watu wachache sana ambao wanaweza kunielewa. Na wengi wanaoweza kunielewa ni wale ambao wamehangaika hangaika na mitishamba, wamehangaika hangaika na vitabu vya dini, wameshuhudia mambo mengi ambayo nayaongea. Ndio mtu huyo anaweza kunielewa. Lakini kama wewe ni mfia dini, mfia dini yule ambaye wewe ni dogmatic, yani wewe ni dogma. Unajua dogma? Dogma ni mtu ambaye haelewi. Yani yeye haelewi hata kitu cha ukweli, haelewi. Kwa kitu anachokifia yeye, haelewi. Mimi simpingi Muislamu, simpingi Mkristo. Ni vile tu kwa mfano kama Qur'ani mimi sijui kusoma Kiarabu, ningekuwa nayo, lakini Biblia ninayo. Kodi nyingi zingine nazifungua kutoka kwenye Biblia, kwa sababu ile Biblia imeandika mambo ya kiroho. Ile ni elimu ya kiroho kubwa sana. Mle kwenye Biblia wametaja hadi miti ya miti, wametaja miti, wametaja hadi dawa mle, wametaja hata jinsi ya kujiponya, wameandika mafumbo, mafumbo mengi, mafumbo, mafumbo. Ila wanakwambia fumbo, Steve Mweusi anapendaga fumbo mfumbi, anasemaga fumbo mfumbie mjinga, ila mwelevu sijui nini. Hivyo sasa, ukiwa mjinga hilo fumbo unakuwa wewe ni mjinga. Ukiwa mwelevu hilo fumbo unalifumbua. Na mimi mafumbo haya sijayapata kwenye Biblia. Biblia imefumbwa namna ambayo ni ngumu sana. Ni ngumu sana, ngumu sana. Yaani uchukue muda mwingi. Basi tukutane wakati mwingine. Nimeongea sana, sikutarajia kuongea hivi. Imekuwa tu niongee hivi. Basi nikutakia wakati mwema. Unaweza ukakipata kitabu hicho kwenye WhatsApp yako. Kitabu unakipata pia unapotuma fedha, unakipata kitabu kwenye WhatsApp yako. Ukituma muamala ule wa fedha ukilipia, sababu mtu unakuta unapokea miamala sasa inachanganya, unakuwa hujui wapi ni wapi. Kwa hiyo ukituma screenshot ya muamala kwenye WhatsApp, ukituma screenshot ya muamala kwenye WhatsApp hivi najua kwamba okay, nimtumie huyu ametuma fedha ni fulani. Umeona hiyo? Unakipata kwa namba 006 82 32 98 52. Hiyo ni namba ipo kwenye WhatsApp, na vile vile unaweza ukanipigia simu kama unataka kuongea na mimi. Kama umemsikiliza Chief Godlove alafu roho yako inakwambia unaweza ukaenda kujiunga na Chief Godlove alafu kumbe umejiunga na Freemason. Umemsikiliza Manyanda African Power alafu sasa unasema kama unaweza ukajiunga na Manyanda African Power alafu ukajikuta umejiunga na Freemason. Unaweza ukamsikiliza mzee wa Mami Wata Ukasema da, sasa unaweza kaenda kuchukua pete afu ukapata matatizo. Unaweza ukamsikia Prophet IPM akawa anaongea vitu vya fakti, lakini huna nafasi ya kumfata umsikilize ukachinje au ufanyaje. Of course anafundisha mafundisho makubwa sana. Prophet IPM anafundisha mafundisho makubwa sana. Anafundisha mafundisho makubwa sana. Ni mtu mzuri. Ni mtu mzuri, anafundisha mafundisho mazuri sana. Na yeye anaongea kodi. Kabla sijapata elimu hizi nilikuwa namsikiliza, nilikuwa namuelewa. Lakini nilizopata elimu hizi nikawa namuelewa mara mbili. Yaani anachokiongea kitu nakuwa nakielewa. Yaani kama vile nakwambia mnaongea lugha moja. Ukiwa mtu wa kiroho, dalili ya kwanza, ukidumu kwenye frequency fulani, ukidumu kwenye frequency fulani hata siku 3, dalili ya kwanza utakayoiona, ulikuwa unamuwaza mtu mara anakupigia simu. Au kama ni jirani, ulikuwa unamuwaza mtu hivi, mara unaona amepita. Sijui unaelewa? Yaani hizo ni dalili ambazo utaziona. Kama umekaa kwenye frequency fulani kwa muda fulani, muda hata wa siku 3, unaweza ukawa unaona hata namba zinafuatana fuatana zile 1 1 1, 2 2 2, 3 3 3. Lakini nikupe fumbo moja kwamba ukiona unaona 8 8, ujue wewe hata kama huna hela, hata kama huna hela, 8 8 bwana ni namba ambayo inakwambia roho yako imejifunza mambo mengi. Ilianza ikatafuta wengine, ikajifunza, ikatengeneza familia, ikalinda misingi, ikatengeneza nidhamu kwenye namba 4. Namba 5 ikatoka kwenda kujifunza mambo mengine mengine, ikarudi ikalea. Baada ya kulea ikalea ikalea, ikakaa kimvulini, ikatafakari mambo mengi yaliyokwisha kutokea, namba 7. Lakini kwenye namba 8 ni muda wa kukusanya wealth, ni muda wa kukusanya mali, namba 8. Alafu namba 9 baada ya kuwa umeshakusanya mali ni mwisho wa maisha, kufa. Kufa ndio kunakuwa kunafuata namba 9. Ama ufe au ulee. Kulea ndio hiyo namba 9. Kulea ndio kama dunia, mama mlezi, mama yetu, kulea. Baada ya ukamilifu wote, una fedha na nini, kinachofuata ni kulea. Unalea wakati huo unasubiri kufa ili uanze upya. Ndio hizo. Nilikuwa nimefundisha elimu za namba, unaweza kananili. Basi nikutakia wakati mwema na umebarikiwa sana. Kama ukisikiliza hii mpaka mwisho ukanielewa vizuri, umebarikiwa sana. Yaani umebarikiwa sana hata ukipata mtoto leo au kesho, na imani huyo mtoto wako atakuwa mtu mwingine kabisa. Ni mtoto ambaye ataishi maumivu ambayo umeyapitia. Kwake yeye itakuwa ni zawadi, kwa sababu utakuwa umejua kitu kikubwa sana, kitu kikubwa sana. Ukinielewa utakuwa umejua kitu kikubwa sana. Fedha ni kitu kizuri, ni high frequency, lakini sio maisha mazuri ya mwisho. Pesa ni kitu kizuri, lakini sio maisha mazuri ya mwisho. Yaani sio maisha ya juu, yaani sio kwenye peak. Nikisema kwenye peak Kiingereza wananielewa. Yaani sio kileleni. Yaani fedha ni swala zuri, ila sio kileleni. Yaani sio kileleni mwa maisha. Pesa sio kileleni. Ndio maana wengine kwenye pesa hizo, wengine wanaingia kwenye mambo ya ovyo ovyo. Sasa kama pesa ni kitu cha Mungu, ni kitu cha Mungu, unaweza kusaidia wengine, ila sasa kwa Mungu kule juu, kwenye kileleni kule, hakuna hayo mambo, hakuna uovu, hakuna jambo la Mungu linalopikana na uovu, hakuna jambo la kimungu linalochanganyikana na uovu, hakuna. Asanteni.